تقوى الله عز وجل ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, leo biidhnillahi taala tutakamilisha mfululizo wa mada ambayo kwamba tulikuwa nayo katika majuma manne yaliyopita hadi leo kuwa ni juma la tano, mada ambayo kwamba ilitupatia habari au maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alipokuwa anaishi na watu hasatan katika nyakati za ubarobaro. Leo ni kwenda kusawazisha sehemu tulipokuwa tumetoka katika mada hii, tukazungumzia kuhusu qudwa Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala shabab, vipi subra ya Bwana Mtume, shajaa kubwa, na vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile vile alikuwa na maamrisho na akhlaq ya kutembea katika mafunzo ambayo kwamba ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jamii, katika siasa alizokuwa nazo katika daula yake, na vipi Bwana Mtume alikuwa anashajihisha barobaro kuwa katika mustakbali umma, katika jamii iliyozunguka. Leo kaifa naf'al leo, sisi kama vijana tutakuwa na solution gani ya maisha yetu ili kupata wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotutoa sisi kama umma bora na kutukomboa kwa kauli yake ya la ilaha illa Allah. Ni vipi sisi kama vijana tutakuwa ni wenye kukimbilia yale mazuri ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuamrisha nayo na kuyakumbatia ili yawe ni kama desturi na katiba ya kupelekesha maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, shabab ni lazima kwanza awe tayari kuwa yeye ni kama kijana ambaye kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amempa nafasi kubwa katika Uislamu. Ukishakubaliana hapo, ndio utajua thamani ya ujana, thamani ya kijana katika jamii ambayo kwamba ilomzunguka. Utakapogundua mambo haya, ndio utakuwa na utulivu na nafsi yako ya kupelekea katika yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, na vile sana kuwa mbali kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Aya iliyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kimbilieni, kimbilieni, yani shikamaneni na msamaha wa Mola wenu ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, na pepo ambayo kwamba upana wake ni sampuli ya mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Mwenyezi Mungu anasema hii ni katika ile ahadi ambayo kwamba tuliowekea wale wote ambao kwamba walioamini. Ijumaa iliyopita Niliashiria kuwa sio Waislamu wote ni waumini, bali kila waumini ni nani? Ni Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hii ardhi ambayo kwamba tunaiona na mbingu tunayoiona ni mfano wa hiyo janna tutakao sisi kuikumbatia, lakini hiyo ni ahadi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Hiyo ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa wale walioamini Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Sasa twende katika uchambuzi wa hii aya ili itupate suluhisho kama sisi vijana wapi tunaelekea, ili tupate jazaa fi dunya wal akhirah. Aya hii, ndugu zangu Waislamu, iko na tashjii shabab ala aljiddi wal ijtihad, inakuwa na motivation kubwa kwa vijana katika swala zima la kufanya bidii. Ndio ile man ijtahada wajada. Kwanza ni lazima ufunge kamba, kwanza ni lazima ufunge belt, kisha ndio unuie na kutia dua ya safari ambayo kwamba unaelekea. Wal ijtihad, pamoja na kuwa na bidii ambayo kwamba bidii ile itakupelekea kuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha yako. Hata dua ambazo kwamba tunazoziomba mathalan wakakufuzu katika mtihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahadi yake ni ud'uni astajib lakum, yani namna ukiomba tu hiyo ni automatic, haina shaka kuwa utajibiwa. Lakini kwa nini tunaomba na hatujibiwi? Unaona kuwa huombi na hujibiwi ni sawa na kuwa waomba na hujibiwi, na vile ambapo kwamba waona haujibiwi, hilo ndio jibu lako. Hiyo ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo unapoomba mwanadamu mara nyingine anajibiwa, anapewa kwa kile anachoomba. Hiyo ni jawabu, na hilo jawabu limetoka kwako, kwa sababu ndio unataka hivyo. Lakini mara nyingine unaomba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujibu kulingana na matakwa yako, anajibu kulingana na matakwa yake. Kwa hivyo matakwa yako na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa bora zaidi. Hiyo ndio aljidi wal ijtihad. Sasa changamoto iko wapi? Unaweza mtu kuwa na shida ya fizi ukafanya jihadi kubwa, lakini bado tu unarudi kwa ile ile grade ambayo kwamba yuko. La taqnatu min rahmatillah. Ukigive up kidogo tayari umeingia katika dhambi la kukata tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha madhambi ambayo kwamba madogo tunayoyafanya, hata yale makubwa tunayoyaona sisi, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kuwa yule ambaye kwamba hatokata tamaa na nafsi yake ataenda kumsamehe kwa yale ambayo kwamba aliyotenda. Kwa hivyo ijtihad wal jidd ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu, hasatan kijana, wakati akiwa tayari na kufanya jitihada kwa yale ambayo kwamba anayotaka, huku akigundua kuwa imani ambayo kwamba ako nayo, lolote litakalomjia limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, shindaneni. Hapa ndio kuna ushindani wa kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haustahili kwa mwanadamu kukata tamaa, haustahili kwa mwanadamu kutofanya bidii katika kuondoka kwa yale mabaya anayoyatenda na kukumbatia kwa yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Pili, aya hii inatufunza taujibu nawul maghfiratu wa akhlaqin hasana. Hii aya inatuambia kuwa, inaelekeza kwa vijana tutafute msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshikamanisha na maadili ambayo kwamba ni mema. Wakati ukiomba msamaha, ndio ile ukifanya ovu tanguliza kwa jema.
Lile jema tenda likafuta lile ovu. Hiyo ndo desturi na filosofi aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati umeteleza, wakati umeanguka, tanguliza lile zuri ambalo kwamba unaloliona mbele yako, ili inaweza kukupatia sababu na kufuta kwa yale maovu ambayo kwamba ulioyatenda. Ndio sasa katika maisha ya mwanadamu, wakati anaweza kuwa katika marhala yake ya ushababu alipokuwa anabalighi mpaka alipofikia, akikumbuka maovu aliyoyatenda katika marhala ile, unakuta ni maovu mingi, lakini hauangalii nyuma, utapitwa. Tizama mbele, wapi unaelekea. Sasa hapa ndo utakuja na ile at-taubatun nasuha, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tauba ya kikweli kweli. Wakati yule anayetubia ni kama ambaye kwamba hakufanya dhambi. Kwa hivyo kama kijana ni lazima uangalie wakati al-hadir, so wakati wa sahihi, wapi ulipo. Ukijigundua sahihi wapi ulipo, ndio itapelekea kule nilipotoka ni pabaya nipatengeze, na ama kule kulipotoka ni pazuri zaidi kuliko niliko. Hii ndio hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa hivyo taujihi nau al-maghfira, mwanadamu akiwa yeye anatafuta msamaha ulipo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu milango ya Allah subhanahu wa ta'ala yako wazi, msamaha wake ni wa bure leilan wa nahara, mpaka ile siku ambayo kwamba yauma yahubu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo kwamba ni majuto, sakaratul mauti imekujia na bado unahitaji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, umechelewa. Kwa hivyo babu maghfira maftuhan, mlango wa kutaka msamaha kwa sahihi uko wazi. Ni wewe kijana uwe tayari kupiga magoti na kutafuta msamaha wa Allah. Wa akhlaqun hasana, hii aya vile vile inatufunza huyu mwanadamu wakati akikimbilia mazuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uiddat lilladhina amanu, hii ni ahadi kwa wale walioamini, na watu walioamini ni lazima umejipamba na akhlaqun hasana, kuwa na tabia njema. Tatu, aya hii inatufunza taakidu ala al-iman wa tamassuku bid-din. Amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisisitiza, ndio zile katika sunna utapata kuna sunnatun muakkada, sunna zilizotiliwa nguvu, ndio hiyo taakid ala al-iman, kuwa na thabiti, kuitilia nguvu imani ambayo kwamba uko nayo, kwa sababu majaribu ya imani ndio maisha ambayo kwamba sisi tunaoyaishi hapa katika ulimwengu. Tunatahiniwa kulingana na imani zetu. Ndio mara moja unaweza kuibiwa kile ukatarajia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alonipa, kwa hivyo amenipokonya. Hapa imani yako inakufunza kuwa utapata kizuri zaidi ulichokikosa. Tofauti na yule ambaye kwamba anatoa lakini anaona kwake ana minus. Sadaka namna unavyoitoa, Bwana Mtume anatufunza ndivyo inavyoingia, lakini imani yako ikikuona kuwa una minus, ujue hujakuwa na taakidi iman, imani yako haiko na uthabiti, bado inalealea. Watamasuku bidini, namna ya kushikamana na dini. Hii dini ndugu zanguni, ziko na pillars ambazo kwamba mwanadamu anastahili ajitambue yeye uko katika dini ya aina gani, ina maamrisho kitu gani, ina makatazo ya vipi, ili usitoke katika dira ya dini ambayo kwamba uko nayo. Mathalan, familia uliyotoka si familia ya Kiislamu ambayo kwamba imezaliwa, ukajikuta umeingia kupenda Uislamu na ukaingia katika imani ya Uislamu, ni lazima matendo yako yawe yako tofauti kwa yule mwingine ako na dini nyingine, na isiwe katika dhahiri ya watu ukaonekana wewe ni mbaya kwa dini ambayo kwamba hata uko nayo ya Kiislamu, na ukaonekana yule ambaye kwamba si wa Kiislamu ako vizuri.
Hapo kujatamasuku bidii, kujashikamana, ni lazima kuonekane tofauti kati yako wewe na Mkristo, kati yako wewe na dini nyingine yoyote ile, lazima kupatikane tofauti. Hapa ndio kijana ambaye kwamba alona imani anapata mfano wa hizo pepo zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake mbingu na ardhi. Mwisho, aya hii inatufunza bayanu jazaa al-azima lishabab. Vijana wako na ujira mkubwa katika hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukiwa ni shabu nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye kwamba ameogelea katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu mzima, kwa sababu hiyo marhala iko na changamoto ya chungu mzima. Wakati ukipita changamoto hizo, bali ya kuzini, bali ya kuiba, bali ya kusema uongo, bali ya kufitinisha watu, na ikawa na husnul khuluq katika maisha yako, wallahi wakati Israeli amekujia katika hii marhala na akachukua roho yako, wewe utakuwa katika wale baradan wa salama, utakuwa uko rahisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, sehemu yako ni wapi? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna. Huyu kijana ambaye kwamba ni barobaro na vile vile ameolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujira wake unakuwa mkubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la kusikitisha, vijana ambao kwamba tuko nao, si katika tukiwa majumbani kule maskani, unapata kijana ambaye kwamba amekuwa na husnul khuluq katika ule mtaa, anaonekana ni kijana mzuka, hajaendelea, bado yuko katika zama zilizopita, hajachanuka, wanaitwa kwa hizo kauli. Lakini utakapojigundua kuwa wewe ni shabab ambaye kwamba unastahili ushababu wako uwe na matunda mbele yako, ili upate kuyavuna matunda yake yaliyo mazuri. Lakini utaenda kupata vijana wa leo wanajisahau kwa kuiga, ambao kwamba ni watu hawako na tabia nzuri, kwa kuiga kulingana na watu ambao kwamba hawako na akhlaki nzuri, kwa kuiga kwa watu ambao kwamba hawana mavazi mazuri. Vipi hapo utakuwa na ujana wema? Vipi utakuwa ni mwenye kusema wakati ujana wangu uliopita ulikuwa aina gani? Mwisho nikimalizia ni kuwa marhalatu shabab, ubarobaro ni hazina, ubarobaro ni lulu, ubarobaro ni dhahabu ambayo kwamba yatakikana ichungwe, ili wewe mwanadamu utakapoondoka katika ulimwengu huu ukumbuke kaburi linakusubiri, ukumbuke maisha yako yanamalizika usiku na mchana, umri wako unapotea, wakati hujitambui mwisho wako utakuwa gani. Nikimalizia kisa, siku moja kulitokea ni kibarobaro ambaye kwamba alikuwa katika usiku mkubwa sana, na haya ndio maisha ambayo kwamba kisa hiki kinatufunza maisha ambayo kwamba penye yanapokatika. Kijana yule akawa katika msitu, mara akasikia sauti kubwa inayotoka katika nyuma yake. Akizunguka ni simba mkali ambaye kwamba anamjia kwa hasira, kwa ghadhabu. Yule kijana ni barobaro, akaona akimbie. Alipokimbia, ndugu zanguni Waislamu, akaona kisima ambacho kwamba kiko na kamba, akashika ile kamba. Wakati anashika ile kamba kumkimbia simba yule, anajiburuta polepole mpaka chini. Akifika katikati, akakuta nyoka ambaye kwamba amemsimamia chini, anamsubiria, na akitizama juu ni Simba yule ambaye kwamba anamfuata ako katikati ya kamba yake. Yule kijana akasema, leo ndio mauti yangu. Sasa anatafuta njia ya kusubiria yule simba ili akate tamaa, aondoke, ajikute juu, afanye aende zake. Mara akijifanya hivi, akatoa asali katika pambizoni mwa kisima, akajisahau. Yule alipotoa ile asali akaanza kuramba ile asali, akasikia utamu mkubwa. Akiangalia juu kuna panya wawili, mmoja mweusi na mmoja mweupe, wanakula ile kamba aliyoishika, wakati yeye hajitambui anakula asali ile. Akaendelea kula ile asali, akaendelea mpaka akamaliza. Akimaliza kula ile asali, wale panya wamekata ile kamba na akadidimiza mpaka katika nyoka ambaye kwamba alikuwa amesoma, ikawa ni mauti yake. Kumbe huyu kijana ilikuwa ni nyota katika usingizini, ilikuwa ni ndoto ya nyota. Alipoinuka akasema, ni lazima leo nipate ule tawili ruya, mwenye kutafsiri ndoto. Akaenda kwa jamaa mwenye kutafsiri ndoto, akimwelezea, akamwambia, ndoto yako ndiyo maisha yako, si ndoto mbaya hiyo, ni ndoto nzuri ambayo kwamba inakufunza maisha ambayo kwamba wewe unastahili uwepo nayo. Yule simba alikuwa akikufuata, anasema yale ilikuwa ni mauti ambayo kwamba ni lazima kwa kila mwanadamu atayapata. Sasa ulikuwa unayekimbia, na yule nyoka aliyekuwa katika kile kisima ilikuwa ni kaburi, ni lazima kila mwanadamu aingie katika kaburi lile. Lakini wale panya wawili, mweupe na mweusi, ilikuwa ni mchana na usiku, na ile kamba ilikuwa imeshika ndio umri ambao kwamba ulikuwa uko nao katika maisha yako. Sasa wale panya wakipizana, akiingia mweusi kukata, akiingia usiku, ilikuwa ni usiku ule na mchana unaenda vile, kiasi ya kwamba umri wako ukawa ni wenye kumalizika, na ile asali ukaionja dunia na ziliomo ndani yake, ukasahau maisha yako ni yapi, sio ya duniani, ukawa ni mwenye kuanguka na kudhulumika na kuhasirika katika maisha yako. Hili ni funzo yastahili mimi na wewe kama kijana tujibidishe, tuwe ni wenye kuangalia wapi tumetoka na wapi sahihi tulipo, ili tujue wapi tunaelekea. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al-'auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil.